Jina langu ni Teddy Tino, mimi ambaye nimeshika hiki kipaza sauti hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote za kimichezo na kwenda kuzungumza na Akilimali Makame. Huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga. Tutagusia vitu vingi zaidi na vingine ambavyo mwenyewe anavifahamu na vingine ambavyo huvifahamu, na anatupatia pia mitazamo yake katika mambo mengi ambayo tutakwenda kuyagusia. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi, karibu sana. Bwana Makame, mambo vipi?
Mambo poa, niko fresh.
Hujaenda Ruangwa bwana?
Ruangwa sinaenda, muda bado, kesho ndo tuna kesho mchezo tarehe 8, kwa hiyo takwenda, muda bado. Hapa karibu sana Ruangwa.
Mtani amedondosha alama. Kesho mnatoboa na nyie, manake Azam naye jana kasare.
Sisi si nafikiri ligi hatuiwazi sana, lakini tunajua kabisa kama sisi kwenye ligi wapinzani wetu wametepeta, wapinzani wetu wamelegea. Hatuoni kama kuna upinzani wa kututisha mpaka tuanze kuwaza mechi kwamba itakuwaje itakuwaje. But Yanga sisi tunachoangalia ni mechi zetu tu, hatumwangalii mtu yoyote. Kwa hiyo kama ilivyo ada, tutakwenda kushinda mchezo, hatuwadharau Namungo. Namungo ni timu ngumu, tulishinda kwa shida hapa, lakini kule tunataka twende tukashinde kwa kishindo, kwa sababu mchezo wa mwisho Yanga kucheza kule tulipata matokeo mazuri sana. Goli la Aziz Ki Bangala nafikiri na Tuisila Kisinda kama nakumbuka vizuri, alifunga Bangala, Aziz Ki alipiga faulo, Naima na Katema, Bangala akafunga goli la kwanza. Goli la pili alifunga Tuisila Kisinda kipindi cha pili. Kwa hiyo nadhani tunataka tukakifanye kile ambacho tulikifanya kwenye uwanja wa Majaliwa. Nafikiri tutamfurahisha waziri mkuu kwa kwenda kushinda mbele ya uwanja wake.
Lazima utafanya kesho.
Atafurahi kwa sababu amewekeza na ataona magoli sehemu alowekeza. Alafu wananchi ndo tunaufaidi uwanja wa Majaliwa.
Na upande mwingine pia mheshimiwa waziri atanuna.
Yeye yupo kwa sababu ya wananchi na sisi ni wananchi. Kwa hiyo wananchi tukishinda, sidhani kama anaweza kanuna, atafurahi tu kwa sababu ataona uwanja aliotengeneza alogharamia, tunakwenda kushinda wananchi, na yeye yupo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la furaha upande wake.
Ila hii ya wananchi imekaa kiandamizi sana.
Lakini ndio hivyo, yote kwa yote, mimi naamini waziri atafurahi. Tupo kwa ajili ya kumfurahisha waziri mkuu Kassim Majaliwa.
Tukiachana na hayo ni kama utani tu, unazungumziaje alama 7 mmewaacha Simba katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara? Zimesalia mechi kama 15 hivi, 14. Mnyanyue makwapa ama mjiandae kunyanyua makwapa kutokana na alama, kutokana na michezo ambayo imesalia.
Sio kunyanyua makwapa, ni tunakwenda kuandika historia mpya. Yanga tunakwenda kuwa timu ya kwanza kufikisha makombe 30 kwenye nchi yetu. Tuna makombe 29 ya ligi na hili inakwenda kuwa kombe la 30. Wakati huo wapinzani wetu wana makombe 22. Na sisi tulikuwa tunatamani sana kufika ile 30. Kwa hiyo tutafanya sherehe kubwa kwa sababu itakuwa ni lazima tufanye sherehe kwa sababu makombe 30 ni umri wa mtu na ni miaka mingi. Kama unavyojua mpira hauna mwaka, ni msimu. Kwa hiyo hapo ni misimu mingapi ukitaka kuangalia hapo. Kwa hiyo tunakwenda kuchukua ubingwa wa 30 na wapinzani wetu ambao ni Simba, wao timu yao ni mbovu sana, mipango hawana, ndio maana kila siku wamekuwa wakichechemea. Hawana furaha ya kudumu. Na ndio maana sisi tunawaangalia tu walivyowafunga TRA ya Tanzania ya Moshi, wamekuja wakawafunga TRA wa Botswana goli sita, goli sita. Sisi tuko tunahesabia kwa sababu aina ya soka wanaolicheza unaona kabisa ni timu ambayo inacheza bila malengo, lakini wachezaji wake umri umekwenda sana. Ukiangalia kikosi cha Simba, wachezaji ambao wanategemewa ni wale ambao umri umeenda mno, yani umeenda sana. Ndio maana hata paka wakapigwa 5 na Yanga, kwa sababu Yanga ina vijana wadogo wadogo akina Pacome, lakini ukiangalia Simba ina wazee kama wakina Chama. Sasa wale wazee kwa bahati iliyo mbaya kwenye timu yao ndo wanaonekana kwenye macho yao wanafanya vizuri, wanaonekana kwenye macho ya mwalimu wanafanya vizuri. Wale ambao tunaamini vijana kwamba vijana ndo taifa la kesho na vijana ndo wenye nguvu, kwenye timu yao hawana nafasi kabisa. Wakicheza vijana wanalalamika kwa mashabiki. Kwa hiyo hawana cha kufanya zaidi ya kutuona sisi tukiwa kwenye mafanikio.
Ni miaka mingi sana tumekuwa tukizungumzia ubora wa Yanga. Ubora wa Yanga ni mkubwa sio ndani ya kiwanja peke yake, ni kuanzia nje ya kiwanja. Mimi naweza nikasema kitu ambacho si kinatunufaisha sana wananchi ni pamoja na management, uongozi mzima wa Yanga, kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Yanga wako vizuri sana, wamewekeza pesa nyingi. Kuna kipindi Engineer Hersi alikuwa anahangaika na watu wa La Liga, Spain, wapi huko, watu raia wa kigeni anaenda kule, watu walikuwa wanamcheka, wanasema mpira uchezwi kwenye makaratasi. Lakini kipindi hicho wao walikuwa wanafanya vizuri. Walikuwa wanafanya vizuri kwa sababu Yanga alikuwa anajitafuta. Lakini mipango ya engineer ilivyokuja kukaa sawa, akalipua bomu, Yanga ikawaka. Hii Yanga haitashikika. Nafikiri mpaka tutachukua makombe mpaka yatatutosha.
Kuna huu mjadala wa Pacome na Chama. Nataka nisikie wewe una maoni gani, kwa sababu kila shabiki anavutia upande wake na kila mtu anazungumzia maoni yake. Naona mtandaoni pia huu mjadala unazidi kuongezeka zaidi, hususan pia baada ya mechi ya jana. Wewe nataka nisikie neno kutoka kwake kuhusiana na mjadala huu.
Chama aliwahi kuwa mchezaji mzuri. Hakuna Mtanzania ambaye alishindwa kukubali kwa kipindi kile uwezo wa Clatous Chota Chama. Alikuwa ni mchezaji mzuri kabisa ambaye alikuwa na uwezo, lakini kwa sasa hivi Chama ana historia nzuri kwenye soka la Tanzania. Lakini kwa sasa Chama amezidiwa na Pacome. Si ushanielewa? Chama ni mchezaji mzuri lakini amezidiwa ubora na Pacome. Hili swala sio la kubishana tena. Ukizichukua namba ambazo zinampa mchezaji kama huyu uhai au ukubwa, ukichukua namba zao kwenye mashindano waliocheza pamoja, ndio utagundua nani mkubwa. Ukienda CAF Champions League utamwona Pacome Zouzoua ana goli 3, ana assist 3 kama sikosei. Ukienda kumwangalia Chama ana goli 1 na assist 1. Angalia goli kamfunga nani? Angalia goli alipata amesaidia nini timu? Angalia ameassist assist 1 kwenye mechi hiyo moja. Angalia assist alo assist amesaidia nini timu. Unaweza kuona timu imeshinda magoli 6 na yeye ndo anafunga. Kwa hiyo ni moja kati ya magoli ambayo hayana msaada. Nenda kaangalia magoli ya Pacome Zouzoua. Aina ya magoli aliyofunga hayo magoli 3 kwenye CAF Champions League. Utaona anamfunga Medeama, Yanga kwa nyuma, ugenini, goli ambalo linatupa alama 1. Angalia goli lingine anakuja kumfunga nani? Amemfunga Al Ahly. Yanga iko nyuma, tunapata alama 1. Ni alama 2 ambazo amezichukua. Kwa hiyo ni magoli ya thamani sana. Anakuja anafunga kwenye mchezo, anakuja ku assist kwenye mchezo mgumu ambao Yanga ni mchezo wa maamuzi, anaisaidia timu Yanga ina qualify moja kwa moja hatua ya robo finali CAF Champions League. Kwa hiyo ni aina ya magoli mazito yenye uwezo mkubwa, lakini Chama amefunga timu mbovu, timu ambayo haina ushindani, timu ambayo ilikuwa inakamilisha ratiba kwenye hii michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo hauwezi kuniambia Chama ni mpaka hapo, huwezi kuniambia Chama ni bora kuliko Pacome. Haya, njoo tuangalie kwenye NBC Premier League. Chama ana magoli 3 na assist nafikiri 3 kama sikosei sana. Alafu ukienda kumwangalia Pacome ana magoli 6 na assist 4 kwenye upande huo. Sasa unamlinganishaje Chama na Pacome mpaka sasa? Kwa maana tukiwalinganisha tulinganishe kwa namba na uwezo wao. Mimi nasema kwamba Chama alikuwa mchezaji bora na Chama ni mchezaji mzuri, lakini Chama amezidiwa ubora na Pacome, na Chama umri ndo unaomtupa mkono. Ni fundi lakini umri umemtupa mkono, amekwisha zeeka, muda wake umekwisha, na sasa ni muda wa Pacome. Yes.
Wanasemaga nyakati ndizo ambazo nazungumzia wewe.
Nyakati ya hizi ni nyakati ambazo kwa Chama zimemtupa mkono. Chama kuna vitu anataka kuvifanya kabisa kabisa, unaona uwanjani kuna vile vitu ambavyo anavifanya Pacome, Chama anataka kuvifanya, lakini akili yake ndio inamtuma afanye vile. Mwili unagoma kwa sababu ya umri umeshakwenda kabisa Chama. Kwa hiyo akae atulie, aendelee kucheza mpira wake, asije akajiforce atajiua kabisa. Asilazimishe kucheza kama Pacome, atazidi kupotea yeye na timu yake. Kwa mfano kama jana Chama ile mechi ya Prison, angecheza mpira wake pengine angesaidia timu yake hata kupata sare, lakini akawa analazimisha Chama analazimisha vitu kama vya Pacome, hawezi akatoboa, atazidi kufeli.
Vitu gani hivyo?
Kuna vitu vya Pacome anataka kuiga, Yaani afunge magoli mazuri, apige assist nzuri, sasa anajikuta anaendelea kupotea.
Sawa, lakini hivyo vitu tushazoea na yeye akivifanya zamani.
Na ndio maana nikasema wakati wa Chama umepita. Chama amepitwa na wakati, zilipendwa. Huu ni wakati wa Pacome Zouzoua. Na kuna kitu nitagusia, sidhani, sijui kama itakuwa sawa, lakini ndo huko huko. Unajua Simba wana robo finali 4 sijui 5.
5.
Yeah. Kwa sababu kila wakisajili mchezaji unakuta kwamba Chama ndo anakuwa na quality kuliko wale wachezaji wengine. Na quality ya Chama mwisho wake kila Mtanzania anajua kama quality ya Chama mwisho wake ni robo finali. Kila mwaka Simba wanajikuta wanaishia robo finali. Kwa sababu mtu anayemtegemea quality yake mwisho robo finali. Yanga tulikwenda finali. Tulisajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tukaenda finali kwa msimu uliopita. Lakini wale wachezaji waliokwenda finali kama tungewacha wale wale kwa mwaka huu tusingefika finali CAF Champions League. Tumeongeza quality nyingine kubwa. Kuna mchezaji kama Joseph Gwede. Joseph Gwede ni quality ya Ulaya, tumeenda kumtoa Ulaya Uturuki.
Hajafunga lakini bado kafunga goli moja.
Sio kafunga, Gwede hajafunga, amepeleka Yanga robo finali. Kwa sababu msumari wa 4 piga yeye.
Kwa sababu alifunga goli la 4.
Kwa hiyo Gwede katubeba sisi, katupeleka robo finali. Na hii ndo kazi ya Gwede. Gwede akifunga goli NBC, sio NBC anakatwa mshahara. Kazi ya Gwede ni kupiga magoli huku CAF Champions League. Hiyo ni quality ambayo tumeiongeza. Kuna Max Nzengeli ambao ameongezeka, kuna Makudu Bela, kuna Pacome. Hizi ni quality za kututoa sisi shirikisho kutueta CAF Champions League. Wametufikisha makundi, wametufikisha robo, sisi hatutoishia robo na uhakika kabisa. Ukitizama namna timu zilivyo, watu wa Yanga sisi tunalala, tunakesha, tunalia, tunaomba maombi kila siku, kila mtu kwa imani yake. Yanga tukutane na Mamelodi Sundowns.
Kuna ASEC, kuna Mamelodi, kuna Petro. Nyie mnawataka Mamelodi.
Yes, Mamelodi Sundowns ndio chaguo la kwanza la wananchi. Kwa sababu sisi tunaamini uwezo wetu na Mamelodi, sisi tuna uwezo mkubwa kuliko Mamelodi. Performance ya Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote Afrika. Mamelodi Sundowns umekuwa mjadala wa Afrika. Nilikuwa mimi na Kisugu tulikuwa Cote d'Ivoire, tulibahatika kwenda kwenye AFCON. Tumekuta kuna wadau wa soka na kwenyewe, japokuwa lugha ilikuwa gonga na ndio hivyo hivyo tulikuwa tunaelewana. Kisugu tulikuta jezi, tumekutana na watu wa Cote d'Ivoire kama wanne wana jezi za Yanga. Sehemu tofauti tofauti, sio kama walikuwa pamoja. Kila tulomkuta na jezi tulikuwa tunajaribu kumsemesha, anawajua watu wote. Pacome, sijui nani, wanajulikana. Na Yanga mjadala wa kule wale wanasema Yanga ni kubwa kuliko Mamelodi. Sasa kuna wengine wanapinga, hapana, Yanga bado kidogo. Sasa tunataka zikutane hizi timu, Afrika nzima ina mjadala huo. Mamelodi Yanga. Na hii ndio tunataka iwe dabi ya Afrika. Sasa kama dabi ya Afrika, sisi Mamelodi tunamtaka.
Na rangi ya
Na Mamelodi hawezi akaichagua Yanga katika machaguo yake. Tunaona kwenye comment. Kwa nini hawezi akaichagua Yanga Mamelodi? Kwa sababu timu ambazo zimebaki kwenye CAF Champions League finalist ni mbili tu. Kuna Yanga na Al Ahly ndo finalist wa msimu uliopita. Kwa hiyo Mamelodi sio kama ana akili mbovu aichague timu iliyotoka finali. Timu ilikuwa shirikisho. Bingwa mwenyewe wa shirikisho ameshindwa kuja CAF Champions League. Lakini mshindi wa pili yuko robo finali CAF Champions League. Unaanzaje kuitamani timu ya namna hii? Kwa hiyo maombi yetu sisi, hatutaki timu yoyote kwenye lile kundi. Tunamtaka Mamelodi Sundowns. Mamelodi wakiona ujumbe huu uwafikie kwamba wananchi tunawataka Mamelodi. Hatuna sababu ya kuiogopa timu hata moja Afrika. Kwa sababu ni nani mwenye kiwango kama sisi? Sisi ni timu ambayo tumefunga magoli mengi ya malengo. Tumefunga magoli mengi kwenye ya kugawa. Tumemfunga Belouizdad, tumemfunga Medeama, tumemfunga Al Ahly, magoli yetu katika magoli yetu. Mtu ambaye tumemfunga goli nyingi ni yule ambaye tulikuwa na upinzani naye mkubwa. Yeye katufunga magoli 3-0, si kwa tumemfunga magoli 4-0.
Kwa hiyo unaweza kuona magoli mengi tumeyazalisha kwenye timu ngumu ambao ni tupo nao kwenye ushindani. Sio kama wenzetu wameweza kufunga magoli 6 kwenye mechi moja. Ina maana magoli 3 ndio wamefunga kwenye timu zingine. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha. Kwa hiyo unasemaje? Yanga ni timu bora Afrika kuliko timu yoyote. Yanga ni bora kuliko Mamelodi. Mamelodi Sundowns wametuzidi hela, lakini kiwango, performance na uongozi, Yanga tuko imara kuliko Mamelodi Sundowns. Wa Afrika waache wapate burudani, sisi tunamtaka Mamelodi.
Mamelodi Tundo ambao wanamtaka wananchi, Makame anazungumza namna hiyo. Tukiachana na swala hilo la ligi ya mabingwa ambako draw inafanyika tarehe 12. Kinachoendelea mjini sasa hivi, habari kubwa ni Prince Dube kuondoka Azam FC. Na nyinyi wananchi mnahusishwa kama vile mnataka kulipa kisasi cha Faisal.
Mimi nimesikia hilo sakata na nimeliona na nimekuwa mtu ambaye niko bega kwa bega kulifuatilia. Nimeshangazwa sana, nimesikitishwa kweli kweli na maamuzi au tabia ya Azam, mambo wanayofanya.
Na nini?
Kwa sababu mchezaji kama ameomba kuondoka wamwache. Mchezaji amesema sina furaha na Azam. Dube ameitumikia Azam kwa miaka mingapi? Zaidi ya miaka
2020.
zaidi ya misimu 4 anaitumikia Azam FC. Prince Dube ni mchezaji aliyekuja Tanzania kutafuta maisha, sio maisha tu, lakini amekuja kutengeneza rekodi yake. Ile quality ya Dube sio ya kukosa kuvaa medali ya kafu.
Lakini Makame, tumeona taarifa Azam wamesema kwamba kama anataka kuondoka afuate taratibu za kimkataba.
Taratibu za kimkataba Dube hajataka kugeuka, lakini Azam hawawezi kusema milioni 700,
Kwa hiyo wewe shida yako ipo kwenye pesa.
pesa nyingi ile. Je, wana uhakika wamewahi kumlipa Dube milioni 700?
Milioni 100 kama sikosei.
Toka ameanza kumlipa na matumizi yote, anakula nini? Anafanya nini? Sasa Dube sio mtu mwongeaji mwongeaji. Nadhani kama Dube angekuwa mwongeaji, tungesikia hapa kwamba amekula ugali na ice cream. Usiushanielewa? Angetuambia amewahi kushinda siku 3 anakula ice cream.
Lakini bora hivyo hapana.
Lakini Dube sio mtu mwongeaji mwongeaji. Dube ni mchezaji mpole mwenye uchu na mafanikio. Mimi nawashauri Azam. Azam ni timu inayoheshimika. Leo hii tunavyoongea sisi Yanga wenyewe tunacheza kwenye kiwanja cha Azam. Japo kile kiwanja tunataka tuavue. Lakini kwa kipindi hiki ni kiwanja ambacho tunakitumia ni cha Azam. Azam tunawaheshimu. Azam ni timu ambayo inasifika kutokuwa na migogoro na wachezaji. Utakuta migogoro sehemu nyingine huko Simba, wachezaji sio wamekula vipolo, wamefanyaje awali, wanashindia chapati mbili. Kuna kipindi wakina Okwe walikuwa wanasema wanakula chapati mbili kwa siku. Hiyo tumeisikia Simba. Lakini Azam sijawahi kusikia mgogoro. Sasa wasichafue CV yao kwa mchezaji aliyowapa mafanikio makubwa. Wasichafue sifa zao ambazo zitafanya kila mwanamichezo aone sio watu wa kufaa. Azam watagombana na kila mtu kwa sababu Azam ni timu ya mfano. Sasa kwa nini inataka kuingia kwenye migogoro na wachezaji? Cha kufanya Azam kwa namna Dube alivyomwaga jasho pale, itakiwa waseme kwamba Dube tunakutakia kila laheri, bye bye. Hata kama ni pesa, weka milioni 300, 200 zinatosha kwa aina ya mchezaji.
Bado mkataba wake hujakamilika, hujaisha, maana yake mkataba wake unaisha msimu wa 2026.
Kwanza Dube ni mtoto, inawezekana watu walimsajisha mkataba ile. Dube ni bado mdogo sana, mtoto mdogo mno. Sasa Azam kubwa vile inakwenda kugombana na mtoto kama Dube, kuna sababu gani ya kugombana na dogo kama yule? Kwa hiyo mimi nadhani Azam wangetumia busara kubwa kwa kijana mdogo kama yule mwenye uchu na mafanikio. Alikuja kweli Azam, pengine walimshawishi mkataba akasaini, akusoma kwa sababu yeye ni mdogo, lakini anaona imetosha kwa muda alotumia kutumikia Azam. Wasingemdai hata shilingi 100. Amewapa heshima kubwa sana Dube. Dube amewapeleka mara ngapi kimataifa Azam? Wao wenyewe wakifika makundi wanashindwa kutokana na mipango yao, sijui wanajiandaaje. Lakini huu sio wakati wa kugombana na mchezaji. Wamuache akatafute maisha sehemu nyingine, akatafute furaha sehemu anaona kuna furaha.
Na nimeona Thabiti Zakaria Zaka amesema kwamba kama mnahitaji busara itumie katika sakata hili, wao wameshatumia busara, kwa hiyo na nyie mngetumia busara kwa Faisal. Aliwaletea pesa mkazikataa.
Jamani, wanataka busara gani? Yanga si wametumia busara kubwa kabisa mpaka leo Faisal anacheza Azam.
Ile si busara ya mama.
Sio busara, ni sisi tusingeenda fainali tungeenda Ikulu.
Sisi tumetumia uwezo wetu kutengeneza busara iliyotumika kwa Feisal. Kwani sisi tungeamua tukatae tuseme bana Mheshimiwa Rais tunaomba bwana ili swala bana acha tu tulimalize wenyewe, angekataa? Yanga ndio inampa furaha mama. Mama angetusikiliza si kitu kasema kwa sababu sisi ni watu wa busara. Alafu sisi ni timu kubwa, ndio timu inaongoza kwa vikombe Tanzania, ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania kwenda nusu fainali na ndio timu ya kwanza kucheza fainali ya shirikisho. Tunasemaje? Tumelikubali Feisal nenda Azam. Uliona tumeapa kwamba bwana achezi huyu, tulisema. Hivi sisi Yanga tuseme wewe uendi kucheza utacheza mpira?
Lakini pia Azam hawajasema hivyo Makame.
Yaani hata kama mama vile alisema, sawa mama busara zake. Angesema bana Yanga fanyeni busara. Na bado tungemwambia Fei unaondoka lakini hauendi kucheza.
Asingecheza.
Angekuwa Jangwani sasa hivi.
Awe Makame.
Sisi tumemkunjulia yule, nenda.
Ndio maana sasa hivi anafunga.
Na tukagundua sisi ni wakubwa sana. Masuala ya mchezaji yanaondoka, unaanza ngoja acheze acheze. Tuliacha toka kwa Niyonzima na kwa Morrison. Morrison alitumia jeuri, ndio maana tukamwambia wewe uendi kucheza. Alicheza kucheza.
Aliperform baadhi ya mechi.
Alicheza kidogo tu akarudi Jangwani. Wewe unafikiri alirudi vipi? Sisi ni Yanga Afrika. Tukikutaka tunakupata. Tukisema uchezi auchezi. Tukisema utacheza utacheza kama Feisal. Kwa sababu tumetumia busara za mama, tumenasibu busara ya timu yetu, tukakunjua. Sawa, kwa hiyo anacheza mpira. Na Azam wamkunjulie Dube. Dube ni kijana mdogo sana anayetafuta mafanikio. Hajafikisha hata miaka 25 yule alipo pale. Dogo kabisa. Sasa watoto kama wale unaanza kugombana kweli wakina Zakazi waanze kutupiana maneno na Dube. Sio kitu kizuri wala sio kitu cha kimichezo. Kwa hiyo wamuache. Tunaomba kama mimi nikiwa kama Mtanzania mdau wa soka na shabiki vile vile wa mpira na shabiki wa Yanga, sijui Dube anakwenda wapi, lakini nasema wamwache Dube. Dube ni mchezaji mwenye heshima kubwa kwenye hili taifa. Dube ni mchezaji wa daraja la juu aliokuwa anacheza, amekubali kushuka kucheza daraja la chini. Hajawahi kuleta maneno, hajawahi kugombana na mtu yoyote, hatujawahi kusikia. Kwa hiyo mchezaji anapotaka kuondoka, mtu kama huyu amevumilia, wamheshimu basi. Kama wao watakibusara, watumie hata heshima basi ya mchezaji, wasimdhalilishe, wamwache akatafute maisha sehemu nyingine. Sijui nimesikia anaenda wapi, mimi sijui, lakini Dube aachiwe
Yanga kuna timu zingine kutoka kule kwao.
aende kwao akacheze mpira. Kama akija Yanga itakuwa balaa, kwa sababu itakuwa la 31 hilo msimu ujao, kombe la 31. Lakini kama anaenda kwao basi aende. Kwani Azam ngoja wakimwachia Dube wanapungukiwa nini? Au wakipata hizo milioni 700 watapata nini? Kiwanja kitakuwa kile kile, nafasi ya kwenye timu yao itakuwa ile ile. Wanataka nini? Ni bora wakamwachia Dube wakatafuta mchezaji mwingine ambaye atawasaidia katika michuano ya kimataifa. Dube hata akibaki hawezi kufanya chochote, kwa sababu leo hii yenyewe ameandika barua kwamba amewashukuru mashabiki na viongozi na timu nzima ya Azam. Kwa nini mnataka kumng'ang'ania mchezaji? Azam hizo sio sifa zao, na sisi, mimi mwenyewe naipenda Azam ujue. Kwa hiyo nikiona timu yangu Azam inataka kumng'ang'ania Dube nachukia. Mchezaji kama burudani kwa wote, aache na watu wakaburudike wengine wewe. Kwani kuna mtu hataki migoli ya Dube?
Bwana Makame, asante.
Poa.
Bwana huyo ni Akilimali Makame, shabiki wa Yanga, akizungumza mengi, lakini tukimalizia huko mwisho anasema kwamba viongozi wa Azam wakunjue kwa Dube, milioni 700 ni nyingi kwa mchezaji kama Dube. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Sakata hili ndilo ambalo linaendelea. Azam wao wanasema hawana shida na mchezaji. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.